Mababa wa nchi nzima wamekufa hivyo hivyo makafiri. Wa makana linafsi an tu'mina illa biidhnillah, haipatikani nafsi kusilimu ila kwa matakwa ya Mungu na idhini yake. Kwa hiyo ni zawadi wewe kuitwa Muislamu, pamoja na mwenye hujui. Muislamu sio Uislamu ni jina alilokuita babu yako. Huwa samakumul muslimina min qablu, mmeitwa Waislamu zamani. Kwa Uislamu ni jina ambalo ukilipata hiyo ni kibali cha kwenda peponi. Sasa balaa ulete mwenyewe. Kuwa Waislamu ni kushukuru, halafu kuwa umma wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu anamwambia Nabii Muhammad, hatuadhibu umma wako wakati wewe unao pamoja, na utaadhibu umma wako wakati wanataka msamaha. Lakini wameadhibiwa watu wa Musa na Isa na mitume wao wapo, na machafu yale walioadhibiwa umma uliopita ndani ya umma huu yamejaa kibao. Waliadhibiwa watu wa Lutu kwa kuingiliana nyuma, kuwaingilia wanaume au wanawake kwa njia nyuma. Leo hawapo, wapo na penye wako humu msikitini. Maluluni hawa, maluluni hawa wanatuchafulia mazingira. Na ndio maana aya ile ikasema hawezi kwenda motoni mpaka awe amefanya matendo ya kinyama, au mwisho aya inasema bal hum adallu. Kwa nini? Kuwa wao wamepotea zaidi. Ni kuwa huwezi kukuta jogoo la kuku amfukuza jogoo mwenzie ampande. Wewe umewahi kukuta? Yaani jogoo la kuku amfukuza jogoo mwenzie, umewahi kumuona? Lakini mwanamume hajampiga miti mwanamume mwenzie. Sasa wewe uone mwanadamu anapokuwa mshenzi anakuwa mbaya zaidi kuliko mnyama. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzab, inna aradna al-amanata ala amana yake Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu amana ambayo haikupewa ardhi wala mbingu, bali amana hiyo kapewa mwanadamu kwa sababu ndio mtukufu, ndiye aliyeumbwa vizuri. Sasa hizi amana mabwana tuziangalie, zitatuletea matatizo siku ya Kiyama. We Mungu hawezi kukuweka katika ardhi ule unye ubaki unavyofanya basi iwe hakuna matokeo yoyote, haiwezekani. Lazima kuna mahala tutaulizwa na hivi tunavyovitumia hivi sasa. Sasa jiandaeni majibu kabla siku ya Kiyama. Fahasibu anfusakum kabla yaum alhisabi wa ima kabla an tuhasabu. Fanyeni mahesabu leo kabla siku ya Kiyama. Kama rawaina fi sahihi, kama rawaina fi sunan Tirmidhi an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan tazula qadma abd yawm alqiyama hatta yus'alu an arba'i عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعلى علم ماذا عمل به. Mabwana, tuna amana hizi, amana tuziandae mapema hapa Zanzibar kabla hatujafa. Hizi amana nne kila mtu anayo, ukikosa ya pili ya kwanza amana unayo nalo. Kiyama hutonyanyua mguu kukanyaga mguu mpaka uulizwe mambo manne. Cha kwanza utaulizwa an umrihi fima afnahu, umri uliumaliza kwa kazi gani? Jiulize, jiulize umri. Hakuna kitu cha thamani kama umri. Umri tangu ulikuwa unasoma gazeti unaangalia hapa, sasa umeanza kusogeza gazeti unaweka mbali na macho unaongeza, unafanya hivi. Jiulize ni kwa nini zamani ukisoma gazeti hapa bila kusogeza, sasa waanza kulisogeza unaweka mbali na macho unayachezesha. Maana ni kujulisha kwamba unamalizika, lakini wewe mwenyewe unaelewa unakokwenda. Hivyo unapomalizika unajijua unakokwenda, ushajiandaa kuweza kueleza umri wako. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Tunampa umri kisha tunampunguza kidogo kidogo. Pumzi za mwaka jana sio hizi unazopumua leo, lakini wajiandaa na nini? Alamalu tawil wal umru qasir. Siku zote mtu mipango yake mipana, umri wake ni mfupi. Juzi juzi mtani wangu mmoja Mdengereko, maana Mdengereko mimi ni watano, sasa mimi Mgindo. Mzee mmoja ana umri kama miaka 70, akanambia, Kigamboni nimenunua shamba langu kama eka 30, minazi sasa iko hivi. Kwa hiyo bwana mdogo, baada ya miaka 7 nitakuja kukuita ukaangue nazi.
Nikamuuliza, hivi wewe una miaka 70, bado miaka 7 tena nazi zako uje kuniita mimi nkaangue, wakati wewe hujaripoti akhera? Anambia ondoka wewe, unajua mambo ya kufa unayajuaje? Yaani umri ule bado anatamaa atamaliza miaka 7. Sasa kuna wengine humu wana miaka 50 wanataraji itakuja tena 50 nyingine. No, alamalu tawil wal umru qasir. Cha pili, wa an shababihi fima balahu, utaulizwa ujana uliumaliza kwa kazi gani? Vijana shekhe, ujana ndio mali, uzee final. Ujana ndio mali, na ndio maana katika matukio mengi ya Kiislamu yamefanywa na vijana, na ndio maana Ashabul Kahfi vijana, na vijana wanaweza kufanya mabadiliko, sio vijana wa leo. Vijana wa leo huvaa vidani wakatoboa masikio yao, wakati wao wanaume makhabithi hawa. Sijui biashara gani wanatutangazia. We mwanamume mzima unavaa kidani, unatamani ungekuwa mwanamke, unajaza hisabu bure. Hao wanawake hawajaolewa, we unataka uwe mwanamke huku umbo kikike. Anayekutaka nani kama sikuchafua mazingira? Maluni mkubwa. Tena unaweza kumkuta mtoto wa Kiislamu kavaa cheni 2 3, sijui huko, lakini kule Dar es Salaam unaweza kumkuta mtu kavaa cheni 3 4, katoboa sikio. Ukimuuliza jina Muhammad bin Abdullah bin Abdurrahman bin Ismail al-Kashkash, majina kibao. Tena mwingine anabadilisha na mwendo kabisa, atembea kama mwanamke, dume zima, bwege mkubwa. Sasa ujana utaulizwa kiyama, ndugu yangu. Ujana baba, ujana ni mali. Vijana wenzangu, fanyeni lamana ndani ya ujana, na utaulizwa ujana na aliyekupa ujana, an shababihi fima balahu. Ujana uliuchakaza kukukuta uzeni kwa kazi gani? Andaa majibu kabla hujafa. Hapana kusema atajua Mungu, jua wewe. Maana wani Adamu wana hila. Mungu mwenyewe atajua. Shekhe, Mungu gani sasa? Mungu sikisha kuambia tayarisha majibu. Sasa we Mungu unataka ufanyeje? Sio kila kitu Mungu, kuna vitu keshamkabidhi mwanadamu mwenyewe avifanye. Na ndio maana Alhabibi hapa akasema lazima watu wawe wana istiqama, wana msimamo, wana mazoezi ya ngumi. Ndio vijana, hasa vijana misikitini, baada ya swala ya Isha muwe mnaandaa kitengo cha mazoezi. Sunna, sunna shekhe. Hivi unavyoona Ikola amekutoka Dar es Salaam yote hapa, hakuna hata mtu mmoja anaweza kusumbuliwa na watu watano sita. Sisi Sheikh Pozeo ni mwalimu wa ngumi huyu, na mimi ndio mmoja miongoni mwa watu mashuhuri kwa ngumi vile vile na mazoezi. Nikishaswali swala ya asubuhi ukimbia mimi kilomita 1 mzima katika mazoezi namna, na ndivyo Khalid ibn al-Walid alivyofanya. Na ndio maana siku nilivyokamatwa kulikuwa na kasheshe, ilibidi nivunjwe mguu kwa sababu hawakuniweza mimi, mtu wa ngumi. Ndio Uislamu unavyosema, sio nabebwa tu kienyeji. Haya bwana, inshallah twende baba, Mungu yupo. Mungu gani? Tembeza mkono. Unakuwa mjinga mjinga. Muislamu anatembea kavaa kanzu, utafikiri hata kuvaa baibui. Tasbihi ndefu kanyololo ya baskeli. Nini? Almuslimu alqawiyu, almuslimu alqawiyu ahabu ila Allah. Muislamu mwenye nguvu, mwenye msimamo anapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwangalie Umar ibn al-Khattab, mwangalie Khalid ibn al-Walid, soma tarehe zao. Maswahaba wote wameondoka Maka kwenda Madina kwa kujificha. Ukionekana unatoka Maka kwenda Madina unamfuata Mtume, makafiri watakuua. Lakini Umar kaenda saa 7 mchana kuaga, akawaaga saa 7, mwanamume wa mazoezi anayejiamini. Tena akaenda akawakuta makafiri wamekaa, akawaambia man arada an yatruka zawjatahu bighairi zawj wa yatruka waladahu bighairi abi fattabi'ni, anayetaka mwache mtoto bila baba na mwache mke bila mume na anifuate, mimi naondoka Madina hii. Hakuna kafiri yoyote aliyemfuata. Kwa sababu gani? Alikuwa na msimamo, ana afya, ana mazoezi na kajiandaa. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwa. Siku moja natoka Mabibo, maana nakaa hapa Ubungo kwa ndani, kama unakwenda Mabibo farasi. Ilikuwa saa 1 usiku. Yule kijana nimekaa dirishani. Unajua kule kwetu kivaa kofia mzuri zote hizi huporwa dirishani. Sasa yule kijana, mimi nimekaa karibu ya mlango kiti cha kwanza, akaja akaiba kofia papa akakimbia nayo. Maana kuna mchezo wa kuibia kofia. Nikamwambia dereva simamisha. Kabla hajasimamisha zamani nishateremka. Tena nina kanzu shekhe. Basi nilipanya nikaifunga mbio, nilikimbia hata farasi hakuna. Nikamkamata yule kijana mwizi, nilimpiga mpaka nikageuka akasema shehe nisamee. Nikamwambia wewe ulinijua shehe ungeliniibia. Toka siku mimi siibiwi kofia zangu mpaka leo. Kuna Vitu.